Amenisaidia.
Yes.
Uende nayo imani, maisha yako yatabadilika.
Amen. Amen, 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 amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo mengine tunachosha watumishi kwa sababu imani yetu imekuwa chache kwa Mungu wao. Yule mama, siku ambayo kisima ilikauka ni wakati ambao alikuja, sikukuwa. Nilikuwa nilala kanisani alafu nikaondoka kidogo. Akangojea, anaona sikuji na nilikuwa naenda kazini. Alafu akaona kanda mbili ambayo ni ya kwangu, ilikuwa tu hapo. Akaja akauliza, hiyo ni kanda mbili ya nani? Nataka inisaidie niende chooni. Akasema hiyo hakuna mtu anagusa, hiyo ni ya mchungaji. Akasema hilo ndilo jambo nilihitaji. Akavua viatu vyake, akaweka miguu yake ndani ya kanda mbili, akagusa madhabahu, akasema, Mungu wa huyu baba, umetendea watoto wangu na mimi unitendee. Huyo mama alipona, na alipopona alifanya agano na watoto wake. Akasema, tangu leo nyote mnapanda hapa. Haleluya.
Amina.
Na mpaka siku ya kifo chake aliniambia, Mungu ananivuna, nimechoka, lakini kuja. Akaita watoto, mume wake mwenyewe akapanga mazishi na akasema, mtaenda kwa ibada, baada ya ibada mtarudi nyumbani kwangu na ibada zitaenda hivi. Akagawa manyumba, akagawa kila kitu, pesa akagawa, na akasema nitaenda saa 4 usiku. Umewahi ona kitu kama na hiyo? Mtu ni mzima lakini anasema Bwana ameniita, nimechoka na sasa ninaenda kupumzika. Wewe umewahi ona hiyo? Akipanga kila kitu akiwa mzima, akaitisha sherehe na aliniita kwa simu mwenyewe asubuhi. Tukakaa na yeye mchana mzima, ilipoenea saa 1 usiku akasema rudi nyumbani, lakini nitakupigia wakati ninaondoka. Nikafikiria ni mchezo, nikaomba Mungu, Mungu huyu ni mtu wa maana. Bado alikuwa hajakaa muda mrefu, lakini vitu alifanya kanisani ni vya kushangaza. Sasa unajua sisi wachungaji tunabebaka wale watu wanaosaidia huduma zetu, tunawabeba, tunawachukulia kuliko hata ndugu zetu. Na kuambia siri kama mtoto ya Luka, ukitaka baraka za Mungu zikufuate hata chooni, timiza mpaka mchungaji aelewe ya kwamba unamsupport.
Amen, amen.
Hakuna baraka kuliko hiyo.
Yes, amen, amen.
Haujanielewa? Haleluya. Ukitaka fanya masurprise, hapana kufanya mabifu, ni birthday ni vitu gani?
Amina.
Hiyo kitu hiyo usifanye hivyo. Ukimaliza mwaka na unapenda kufanya sherehe, kamata hiyo pesa, nunua kitu kanisani. Baada nyingine pelekea mchungaji, mwambie niombee tena miaka yangu ifanye nini? Ongezeke. Achana na mabirthday za nyumbani. Mchungaji akijua umefanya hivyo, atakuwa moyo wake ukitembea na wewe. Ukipita kwa njia ya reli, moyo wake uko na wewe. Sawa, hiyo kitu isikuguse. Yaani wachungaji wanahitaji watu ambao wanawaponyesha pressure. Sawa? Shida zikiwa nyingi kanisani, mchungaji anapata sukari. Anagonjwa magonjwa ya nini? Ya moyo. Lakini majibu yakienda, huyu ameshuhudia, huyu ameshuhudia, huyu ameleta sadaka, huyu ameleta nini, huyu amemnunulia gari, huyu amemnunulia suti. Jameni, mchungaji anapona pressure. Sasa mkitaka kumtunza, msimtunze kwa maneno, mumtunze kwa masurprise. Hata kama ni sheti ya shilingi 1 atavaa tu. We leta kwa moyo wa upendo bila kusurutishwa, atasema mwanangu bari. Haleluya. Neno linasema wamepewa funguo ya kufungua mbingu na kuzimu na dunia. Chochote watakachofungwa kime na kile watafungua.
Sasa kama mambo yako yamefungwa utafanya nini? Uende mbele yao, leta sadaka, wafungue. Sawa?
Amen.
Tulikuwa kwa nyumba ya huyu ndugu, tumempenda sana kwa sababu ya namna alitukaribisha na mke wake na nini. Sasa tumempenda sana, sio hivyo mke wangu? Tulikuwa tukiongea tu tunasema, hey, huyu baba jameni, huyu baba. Yaani alitukaribisha na wale ndugu zetu wengine, tumefurahi, tunapata familia ambayo inatutia moyo.
Amen.
Fanya vitu kama na hivyo kwa watumishi, utabarikiwa. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Amen. Huyo mama saa 3:30 akanipigia, tukafanya ibada pamoja kwa simu. Baadaye akaniambia, mchungaji, nimeenda, utakuja tu kuweka mwili wangu kwenye mochwari na baadaye mwende kanisani, maana ilikuwa kesho itakuwa Ijumaa, mtaenda kanisani kwa maombi, muombe, na hiyo Jumamosi mkue nyumbani, na Jumapili mwende kanisani, alafu Monday mwende mniweke kwa nafasi yangu ya mwisho. Msiache ibada kwa sababu ninaenda kupumzika. Haleluya. Kifo bila uchafu, bila magonjwa, bila taabu. Na aliachia watoto wake manyumba. Hizo nyumba alizipata baada ya kupona akatumika. Alinunulia kila mtoto. Akwe binti aliolewa, alimwachia nyumba ya ghorofa kwa siku chache na akaenda. Sasa aliandika akasema, mtoto ambaye hatafata Mungu wangu hatabarikiwaka. Ndio neno alisema. Na watoto wake, yule ambaye anaacha tu ibada anapigwaka huko anarudi. Mmoja ndiye alikataa alikufa. Mtoto wake wa mwisho yeye alikataa, akasema mama hawezi kutusurutisha kanisa. Yeye akakataa, maana alikuwa binti mrembo na alikuwa anatumika na mama yake ana pesa. Alienda kwa ofisi, aliposema acha nirudi nyumbani nilale kidogo, akarudi nyumbani akalala ili tena arudi kwa ofisi. Alipoamka ili arudi kwa ofisi, akakusudia kutoka kwenye kitanda, hakutoka. Amepata paralyze ya sehemu ya chini. Alianza kulia, waliniita nikaomba, akapona. Alipopona hakukuja kanisani, akaanza tena mambo yake, ikampiga tena. Ilipompiga wakaniita tena, nikamwambia wewe unafanya uasi. Ndugu zake wakamwambia mama alituambia nini? Nilimwombea sana lakini hakupona, alikufa. Ndugu zake wote wako wapi? Kanisani. Haleluya.
Amen.
Kuna shida nyingine ni juu Mungu atetee watumishi wake. Ukiwaheshimu kuna shida nyingine zitakwisha kwako kwa jina la nani? Yesu. Yesu akasema twende kwa upande mwingine. Njiani wakapata zoruba. Zoruba Yesu akilala. Wakamwambia Bwana, tunaangamia, haukutusaidia. Akanyamaza kimya kwa upande wao, akaelekea bahari. Haleluya.
Amen.
Hakusema na wanafunzi wake, lakini Yesu alisema na bahari ambayo haikumuuliza swali.
Amen.
Unisikie. Unisikie. Yesu aliulizwa swali, Bwana, tuangamia, wewe haukutusaidia na umelala umenyamaza kimya. Hakujibu lolote. Akawaacha wanaomuuliza maswali, akaelekea upande kule ambako shida ilitokea, ambayo imewaacha waulize maswali. Haleluya.
Amen.
Akaongea na bahari, maana alijua bahari ikanyamaza, wao pia. Haleluya. Sikia, hata usome uwe doctor, uwe na degree, uwe na masters, kama mtumishi aliitwa na Mungu, hata kama hajua andika na kusoma, ana hekima kuliko wewe. Narudia hapa, nakwambia hivi, hata kama ulisoma Amerika, ukaenda mpaka Russia, ukaenda mpaka Israeli, ukaenda mpaka huko kwa Jinping, ukasoma huko na ukarudi hapo unasema lugha zote za duniani, kwa sababu umeelewa vitu, hauna akili kuliko mchungaji wako.
Narudi, hauna akili kuliko mchungaji wako.
Amen, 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 amen.
Haleluya!
Amen.
Likiwa hesabu la mathematics unaweza pata majibu, lakini hesabu za kiroho hauna majibu. Jambo la pili, anayeelewa mambo ya kiroho ni mkubwa kuliko wewe.
Amina.
Maana kiroho ndio ina control kimwili.
Yes.
Mtu ambaye ameshinda kiroho ni mshindi kimwili.
Amen.
Hata uwe na nguvu na pesa ukashindwa kiroho, hata kimwili umeshindwa.
Amina. Yes. Amen, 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 amen.
Ai!
Amen.
Ai!
Mm. Mm. Mm.
Utakuwa mwaminifu kweli? Mungu anataka kupatia pesa, pesa. Anataka kupatia nini? Pesa. Hizi pesa ni ili uinue utukufu wa nani? Ukifanya vingine zitaliwa tena. Maana ninaona kwa hii mikono yako kuna vitu vingi kwa macho ya unabii, lakini unajaribu hivyo vitu havikuji jinsi unavyopangilia. Na zaidi sana unakuwa mtu wa kuandika hima vitu. Mimi sijaishi na wewe. Yaani kuna tu wakati unaweza kaa hivi, kuna kitu inaingia kwa moyo wako na unaandika. Na hizo mavitu ndizo umesaidia nazo wengine na wamefaulu, wameenda mbali. Lakini wewe mwalimu unaileta ufunuo ungali chini. Leo Mungu anasema tukubusti wengine wasikule akili yako upande juu. Mzee, mtu wako huyu. Kuja hapa, kuja. Tafuta tu sadaka ulionayo, uende pale. Yule aongee na mikono yako, utajirike. Rasu katepoli fedebasa maralash.
Ishi milele mfalme uliye juu.
Oh.
Wao ujue mioyo ya watu wako, wao ujue maisha ya watu wako, wao tetee watu wako.
Tenda miujiza Yesu. Inua kwa jina la Yesu.
Unaona jana, unaona juzi, unaona leo, unaona kila kitu.
Tenda makuu.
Na achilia baraka dhidi ya mtumishi wako Baba.
Tenda makuu. Tenda makuu.
Ninakemea yule alaye maisha yake Bwana, acha uinue.
Tenda maajabu Bwana.
Umesema ya kwamba utaachilia pesa, utaachilia miujiza.
Tenda maajabu Yesu. Tenda maajabu. Tenda maajabu Kristo.
Baba, naitamka juu ya maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Acha miujiza yako ifanyike.
Nakemea yule alaye, nakemea mapepo na majini, nakemea kila hila, nakemea kila uharibifu wote ulio adui kwake.
Matendo yako yafanyike. Orabashetere. Nguvu zote za giza. Orabashela.
Acha hizo baraka zipokee katika mwaka huu, maana umesema ni mwaka wa kuweza Bwana, haleluya, kuvuna. Acha kavune kwa jina la Yesu Kristo.
Asupere abashele basadakos.
Baba, acha kilichoibwa kikarudishwe, acha kilichofungwa kikafunguliwe kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo hai.
Jina la Yesu Kristo.
Ninambariki kama mtumishi wako.
Tenda makuu.
Acha Bwana sadaka hii Bwana ambaye ameitoa sindikize maombi haya kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Ramashale. Ramashele babusala. Elewa tu kitu kimoja hivi. Kila kitu utakuwa kusudia fanya, tanguliza sadaka wakunenee.
Haribos, rabaso rivedeka, rabaso rivale, grita se rivedeka kwa jina la Yesu.
Utaona watu hawatatumia tena akili,
Riposo rivedeka.
na tangu leo umetajirika.
Yes.
Elewa tu hilo. Amen. Unajua huyu hakuwa mtu wa kubaki tu hapa.
Yes.
Huyu ni mfanyabiashara. Mimi sikujui. Yaani huyu ni mtu wa kuzalisha vitu. Si mtu tu wa kubaki tu mahali moja, mahali moja angoje mshahara tu. Huyu ni mtu ambaye ni wa kukuwa napata hesabu ya pesa kila wakati. Lakini anga yake ilikuwa inasimamiwa na roho. Na hiyo roho ndio ilikuwa inameza kila kitu ambacho kingemfanikisha. Saa hizi huyu alikuwa mtu ambaye angekuwa na jina kubwa.
Lakini Mungu wa Baba Luka amesema historia yako inaanza sasa.